Sauti ya Mungu ni adimu kwa wenye dhambi, na ikija inataka matengenezo. Very clear. So kuna mahali ukisema nilisema na Mungu, Bwana alinisemesha, alinionyesha, nikaona, tukadhibitisha ni Mungu kabisa. Oho, we must find a certain error in the midst. Tayari tutakuja tutaangalia katikati hapa, tutagundua kuna mahali ama ulisikia sauti ya shetani ukaifananisha na ya Mungu, ama ulisikia sauti zako mwenyewe ukazifananisha na Mungu, ama uliizoea sauti ya Mungu ukaenda kama ulivyotaka we mwenyewe, na baadaye Mungu akakuacha njiani. Mungu si dhalimu. Haleluya. Unajua kuna vilio vya watu wengi sasa hivi, nilimuomba Mungu huyu mwanaume ndio alinipa, lakini mbona naumia sasa? Na hii imewakatisha tamaa hata wenye imani wanaomtafuta Mungu kwa ajili ya waume. Anasema mimi unaomba Mungu namna hiyo, halafu mtu ana, kwa mfano kama fulani alimpata kabisa kwa Mungu, alifunga kabisa kwa Mungu, angalia alichopata. Sikiliza, fuatilia. Ingia kwenye spiritual laboratory. Alafu anza kuanalysis voice. Hivi unajua hii sauti yenyewe unayoiongea hapa, tukiingiza maabara utakuta sauti nyingi, hata wewe unavyopiga piga hivi utaikuta. So utakuta mix ya kila kitu. Hadi pumzi unaofanya. Sasa siku moja nilikuwa studio nikaimba Baba, haleluya. Nikaona watu wanacheka. Nikauliza kwa nini mnacheka? Wakasema umeita mama eh. Now I fight those people, I say ninyi msiniaibishe katika jina la Yesu. Mimi ni mtume wa Mungu, nilikuwa rohoni. Wakaingia kwenye studio sasa, wakaingiza kwenye ile mashine zao. Alafu wakaanza kuitanua sauti, wakaondoa hizi melody zote, alafu wakaiachia. Nikasikia nimesema mama angwe. Haleluya. So ni muhimu sana ufike mahali ujue ya kwamba sauti ya Mungu haiwezi kukufikisha mahali ukaingia kwenye majuto. Labda kama ulisikia sauti nyingine, na kama ikatokea hapo katikati ukapata hayo majuto, maanake kuna sauti nyingine umeikaribisha, na ni sauti ya shetani.